Jana Babu Owino alikuwa Kogis Corner na alisema that yeye hana ngori yoyote na Sakaja kukuwa supported na Raila kukuwa governor 2027. That alisema Rao ni mtu mkubwa, anajua kitu yenye anafanya, but hiyo time ikifika ya kumake decisions, baba aamue ni ukweli ata support Sakaja. Babu Owino alisema that mimi nda make decisions zenye zinanisaidia mimi na sitafuata decision yoyote ati juu ya chama ama kitu kama hiyo. Sasa jana unasikia bado Babu Owino anasema that yeye hata hana ngori yoyote na kufanya kazi na Gachagua. Juu yeye alisema kulingana na vile aliangalia zile mangori walikuwa wamewekea Gachagua zilikuwa ni mangori za upuzi. Juu si walikuwa wanasema Gachagua ni mtu mtribal, yeye alikuwa anauliza ni mtu mgani hapo sio mtribal. Nataka kuwachanua kuhusu bingwa bundles kwa Agent Pablo, na hizi unaweza nunua ukiwa na kwa jahazi ya pesa yoyote. Angalia poster vizuri, kuna offers zingine unapata once per day na zingine unaweza pata as many times as unaweza buy. In case kuna ngori utatext tu naambia hapo hivyo kwa poster wagwan. Ati ato nendanga wana organize ma meetings zao huko, unasikia Luhya Land meeting, watu wa pwani wamepatana, sijui watu wa North Eastern leaders wamepatana, but Gachagua akiorganize na akiongelea mambo za mlima inakuwa ni ngori. So hapo hivyo alihint kidogo, ni kama Gachagua akimshtua tu hivi ateremke pale wa Mnyoro, ni kama anza teremka. Bado alisema ana ngori na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro in fact alisema yeye ni leader mwingine promising. Unajua kwanza kuna hii kitu yeye husemanga ati sasa Babu Owino ati ndio wakie Ruto na serikali yake Kenya Kwanza lazima ukuwe umesuspend akili. Alisema mtu kama Babu Owino kulingana vile ana act na vile anaonyesha bado ni mtu mwenye ako na akili. Sasa wewe hujasikianga ati akisema Sakaja ni dealer sio leader. Ati kitu yenye huyu jamaa anafanya amegeuza Kanairo imekuwa place yake tu ya ku-auction, like mtu akikuja hivi nifanyie hivi nilipie hii, yeye anakubali, nifanyie hii nifanyie hii, then anaambia Ruto mazee, wewe mzee, mambo ya kusema ati mambo ya maboys wako kusema ati huwezi kuwa one term, hiyo ni mambo yenye mnafahamu waache, kwa sababu ikikamata ni hapa tu Afrika peke yake kuna ma leaders wengi sana wenye wamepiga one term, so hakuna vile unaweza sema hatuwezi ukapiga one term. Sasa hujasikianga Babu Owino ako very confident that ile kitu yoyote enye ataitisha lazima watu watampatia, juu anasema time kama 2013 aliwin na kura difference margin between yake na number 2 ilikuwa kura 4K, but sasa usikii 2022 bana mambo ilichemka bana, difference ilienda mpaka 35K, kumaanisha watu hiyo mtaa yake walimlike, walifeel kazi amefanya kwa grao, like ni mtu mwenye alikuwa anawaokolea, so ndio wakasema acha tumrudishe tena, na through that sasa yeye anasema ati yako fit na hata hana haraka na kitu yoyote, juu time ikifika atapewa. Sasa hujasikianga anasema ati Museveni ati anamchukia ati juu huyu jamaa anatetea rights za wasee, juu yeye anasema that akiwa Africa akiona mtu yake akiteseka side za Uganda na ako tu hapa hivi, like ni mbaya juu Africa ni mtaa tu moja, so yaelewi mbona akibonga kuhusu hizo mavitu zina happen place kama Uganda, mtu kama Museveni mazee anaweza kuwa anakula moto. Ngori sana. Babu Owino, babu, kwa sababu jana Babu Owino alikuwa Kogis Corner na alisema that yeye hana ngori yoyote na Sakaja kukuwa supported na Raila kukuwa governor 2027. That alisema